Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Sana TV, ukiwa katika kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali, lakini leo tupo katika kipindi cha kufuatilia tarikhi ya masahaba, ambapo leo tunaendeleza tarikhi ya Sayyidina Abu Bakr, ambapo katika kipindi cha mwisho tulizungumzia maisha ya sahaba huyu mtukufu ambaye kwamba ndiye mbora wa masahaba, kwa sababu katika kila nyanja kuna wabora. Katika mitume mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika malaika mbora wao ni Sayyidina Jibril, lakini katika waumini wa kawaida baada ya mitume na manabii mbora wao, hata ukichanganya na nyumati zilizotangulia, mbora wao ni Sayyidina Abu Bakr. Kwa hiyo leo tunamzungumzia yeye na tunaendeleza tarehe yake baada ya kuingia katika Uislamu. Kipindi kilichopita tulizungumzia tarikhi ya yeye kabla ya kuingia katika Uislamu, na tukafahamu vipi alikuwa ni mtu ambaye kwamba tayari kuna mambo ambayo yatakuja kukatazwa kwenye dini, yeye alikuwa hayafanyi, kama kunywa pombe, kama kusujudia sanamu. Hakuwahi kusujudia sanamu wala hakuwahi kunywa pombe. Sasa tarikhi inaeleza kwamba Sayyidina Abu Bakr alipambana sana katika kuitafuta dini, na anatafuta dini ambayo kwamba inaendana na rai yake. Na rai yake tayari tushaifahamu kwamba ni mtu hasujudi sanamu, na anafahamu kwamba sanamu si la kusujudiwa, kwa maana kwamba kusujudia sanamu ni kitu ambacho kwamba ni tofauti na maumbile ya mwanadamu, na ni kitu ambacho kwamba hakiendani na tabia. Kwa hiyo asema kana Islam Abu Bakr walidu rihla atawila, alikuwa ni mtu wa masafari marefu kama wanavyoelezea katika tarikh. Asema amekwenda sharq, amekwenda gharb, amekwenda shimal, amekwenda janub, amekwenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, yote anahangaika kutafuta dini ambayo kwamba anajua sasa hapa ndo itakuwa dini niliyoipata ambayo kwamba inaendana na fitra as-salima. Naam, asema wattasala ittisalan wathiqan bi ashabi diyanat al-mukhtalifa wa bikhasa an-nasraniya. Alijaribu kufanya mafungamano na watu wa dini, wale viongozi wa dini mbalimbali, lakini hasa alishikamana sana na dini ya Kinasara. Yote ni katika kutafuta na kupekua, kuangalia ipi dini iliyokuwa ya sahihi. Anatusimulia Sayyidina Abubakar mwenyewe asema, siku moja nilikuwa nimekaa katika sehemu ya Al-Kaaba, mara akapita mmoja katika Makuraish aitwa Umayya ibn Salt, akamuuliza, kaifa asbahta ya Aba Bakr, umeamkaje ewe Abu Bakr, hali yako mzima? Katika kutaka kumjulia khairi na hali. Akamwambia, ya baghi alkhair kaifa asbahta? Akamwambia alhamdulillah. Ambia hal wajadta? Ambia la. Ambia je, umepata hiyo dini unayotafuta? Amwambia bado sijaipata dini hii, wala sijapata mwenye kunifikisha katika lile lengo ambalo kwamba nalitarajia. Akamwambia kwamba huyu mtume ambaye kwamba tunamsubiri nani? Huyu Amru sasa, ama Umayya anamwambia Sayyidina Abu Bakr, huyu mtume tunayemsubiri kutoka kwetu au kwenu? Sayyidina Abu Bakr anasema na sikuwahi kusikia kwamba kuna mtume atatumilizwa katika mji ule, kwa maana eneo la Maka. Hakuwahi kumsikia mtu yoyote akisema kauli hiyo, japokuwa katika tarehe ya nyuma au katika mazungumzo ya nyuma, ukirudi kusikiliza episode iliyopita utakuta kwamba Sayyidina Abubakar alipoenda Sham akakutana na mmoja katika viongozi wa Mayahudi, akamuuliza, na Sayyidina Abubakar akamtolea ndoto, akamwambia kama ndoto hii itakuwa kweli, basi ina maana kuna mtume atatumilizwa na wewe utakuwa waziri wake. Lakini anasema kwa mji wa Maka alikuwa hajawahi kusikia habari kama hizi. Asema fakharaitu uridu Waraqa, baada ya kusikia habari kama hizi kwamba kuna mtume atatumilizwa katika mji wa Maka, asema nikaenda kumtafuta bwana mmoja anaitwa Waraka bin Naufal. Na huyu Waraka bin Naufal alikuwa ni msomi wa vitabu vilivyopita, Manake ni katika wale wanaitwa ahlul kitab. Wakana kathiru nadhar ila sama, na alikuwa sana akitizama mbinguni, na alikuwa na hamu ya kutaka kumwona huyo atakayetumilizwa mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa katika shauq na kutaka kumpata na yeye aweze kuslimu, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati ambayo kwamba Mungu mwenyewe hakukadiria, alifariki kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Lakini mtume alipozaliwa alikuwepo, walikuwa pamoja mpaka kule kuletwa wahi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamrishwa kudhihirisha dini. Bahati wakati ule ndio tayari ilikuwa kesha kufa na hakuwahi kuingia katika Uislamu. Alimwendea huyu bwana, hii ilikuwa ni tarehe fupi ya kumweleza huyu Waraka bin Naufal. Akamwendea akamwambia, ya am, akamwambia naam ya ibn akhi. Akamtolea kile kisa chake kwamba kumesemwa hivi, kuna mtume anakuja na hivi na hivi, hebu nielezee hizi habari ziko vipi? Akamwambia inna ahlul kutub wal ulum, sisi ni watu wa vitabu na elimu, tunajua hizi habari. Ala inna hadha an-nabiy alladhi yuntadhar min awsat al-arabi nasaban, hakika huyu mtume anayesubiriwa atatokana na Waarabu na awsat al-arabi nasaban, manake nasab ambazo kwamba zipo kati na kati. Sayyidina Abubakar anasema wali ilmun bin nasab, mimi nafahamu hizi nasab. Wakati ananiambia vile, wa qaumuka awsatul arab, huyu bwana ambaye kwamba ni ahlul kitab akamwambia, na kaumu wako au watu wako walioko sasa hivi ndio awsatul arab. Qultu ya am, akamuuliza tena, wama yaqulu nabii, yani kwa ufupi akamfahamisha kwamba kweli kuna mtume anakuja na mtume anasubiriwa wakati wote atatumilizwa. Akamwambia wama yaqulu nabii, atasema nini huyu mtume, yani atakuja na habari gani? Asema qala yaqulu ma qila lahu, atasema yale aliyoambiwa na yale atakayoamrishwa na Mola wake. Illa annahu la yadhlim wala yudhlam, isipokuwa yeye hadhulumu wala hadhulumiwi, hakuna mtu ambaye kwamba aweza kumdhulumu yeye. Falamma bu'itha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amantu bihi wa saddaqtuhu. Hii ni hadithi anaielezea Sayyidina Abubakar kuelezea Waislamu kwamba mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini alipotumilizwa huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikamwamini na nikamsadikisha. Sasa tutaelezewa vipi alikutana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujue habari hizo anaziulizia tayari mtume yu hai, tayari mtume yupo katika mji wa Maka, isipokuwa tu amri ya kufikishiwa ujumbe haijakuja. Na kama tunavyojua mtume alitumilizwa hali ya kwamba umri wake ulipotimia miaka 40. Kwa hiyo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotimiza miaka 40 na kuletewa ujumbe, yeye ina maana Sayyidina Abubakar ana miaka 38 kama tulivyosoma katika tarikhi na tulivyoelezea katika masomo ya nyuma kwamba mtume na Sayyidina Abubakar wamepishana kwa miaka miwili, ina maana mtume ni mkubwa wake miaka miwili na miezi kadhaa. Waqad kana Abu Bakr yaarifu an-nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Sayyidina Abubakar alikuwa anamjua mtume, wanajuana kama kiurafiki, maarifa amiqa, tena urafiki uliokuwa una kina fil jahiliya, wakati wa zama za jahiliya. Wakana silatu bainahuma qawiya, na walikuwa wana mafungamano makubwa yaliyokuwa na nguvu sana. Waqad dhakara Ibn Ishaq wa ghayruhu annahu kana sahibu an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'tha. Wanatoa tarikhi wanazuoni, Ibn Ishaq anaelezea kwamba alikuwa ni rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ina maana kwamba walikuwa na urafiki kabla ya Uislamu, na pengine huenda ndio ikawa sababu Sayyidina Abubakar hakuweza kusujudia sanamu, Sayyidina Abubakar hakunywa pombe kama ilivyokuwa sifa hizi zipo kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaambiwa unapoishi na mtu mbaya na wewe utafata mabaya, ukiishi na mtu mzuri utafanya mazuri. Sasa kwa kuwa Sayyidina Abubakar alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu, ndio maana Sayyidina Abubakar Akawa hakufanya yale yaliyokuwa yamefanywa na watu wengine yaliyokuwa mabaya ya uzinifu na kunywa pombe na kusujudia masanamu. Asema wakana ya'lamu min sidqihi wa amanatihi wa husni sajiyatihi wa karami akhlaqihi, na alikuwa anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mkweli, akhlaqi zake mzuri, na ni mtu ambaye kwamba maneno yake ni mazuri, maneno yake matamu na tabia zake ziko sawa sawa. Ma yamna'uhu min alkadhibi ala nnas, tabia alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenyewe zinamhakikishia Mtume asiwe muongo, zinamfanya Mtume asiwe ni mwenye kusema kitu ambacho kwamba hakipo. Qala Ibn Ishaq, anaelezea habari hizi Ibn Ishaq mwanachuoni huyu, asema thumma inna Aba Bakr, kisha Sayyidina Abubakar siku moja katika kupita pita, laqiya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, alikutana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akamuuliza baada ya kusikia habari za kuenea kwa dini mpya na kwamba waungu wale hawana maana tena, ahaqun ma taqulu Quraishun ya Muhammad, je, ni kweli niliyoyasikia kwamba Makureishi wanasema maneno fulani ambayo kwamba wanazungumza kuhusu wewe? Ni kweli haya maneno kwamba wewe umekuja na dini mpya, kwamba umeacha waungu zetu na kwamba akili zetu hazina maana iwapo tutaendelea kuwafuata waungu hawa, lakini pia unawakufurisha Makureishi iwapo hawatoingia katika dini yako. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia naam, ni hakika ulioyasikia na ni ya kweli. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni nabii wake, amenitumiliza kwenu nyinyi liuballigha risalata, nifikishe ujumbe wake. Wa ad'uka ila Allahi bilhaq, na nakulingania wewe Abu Bakr uje uingie katika dini ya haki. Fa wallahi innahu lalhaq, kwani naapa kwa Mwenyezi Mungu hii ndio dini ya haki. Ad'uka ya Aba Bakr ila Allahi wahdahu la sharika lah, na kulingania ewe Abu Bakr umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye kwamba hana mshirika wala hana wa kufanana na yeye. Sasa Sayyidina Abubakar anapewa mwelekeo wa kuingia katika Uislamu, vipi ataslimu? Ndio anamwambia hana mshirika na wala hana wa kufanana na yeye wala hana mtu ambaye kwamba unaweza kumweka sawa na yeye. Haya, Sayyidina Abubakar akawa anayasikiliza kwa makini. Wala ta'budu ghaira, wala usimwabudu yoyote mwingine ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamsomea kidogo katika Qur'ani. Pale pale Sayyidina Abubakar hakusema subiri nifikirie wala ngoja kwanza niangalie. Pale pale akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja kama ulivyosema na kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kupitia hili wanazuoni wamepokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma da'awtu ahadan ila al-islami illa kanat indahu kabwa wa taraddud wa nadhar. Asema Mtume, sijawahi kumlingania mtu yoyote katika Uislamu kumwambia silimu bana, nimekuja na dini, mimi ni mtume, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bashiran wa nadhira, isipokuwa alikuwa na kitu kinaitwa kabwa. Alkabwa anasema taraddud wa tawaquf, manake yani kama unajiuliza kwanza ni silimu au ni sislimu. Lakini isipokuwa Sayyidina Abubakar asema hakuwa na kabwa, hakuwa na hali hiyo. Illa Aba Bakr ma akama anhu hina dhakartuhu wala taraddada fihi, isipokuwa Abu Bakr akama manake talabatha, hakufanya talbith au kama ngoja kwanza nitulie, ngoja nifikirie, ngoja niwaze. Alipomwambia tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia habari hizi, basi Sayyidina Abubakar akawa ni mwenye kuitika na kukubali kuingia katika Uislamu moja kwa moja. Fakana Abu Bakr awwalu man aslama min ar-rijali al-ahrar, ikawa Sayyidina Abubakar ni wa kwanza kusilimu katika watu ambao kwamba wanahesabika ni ahrar. Ahrar maanake waliokuwa huru. Na katika watumwa wanasema ni Bilal, na katika vijana wanasema ni Sayyidina Ali, na katika wanawake wanasema ni Sayyidatuna Khadija. Na hizi ni riwaya mbalimbali ambazo kwamba zimekuja katika kueleza habari hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na Uislamu wakasilimu hawa ambao kwamba wametajwa, na katika kuchanganua ndio akasema waqad jamaa al-Imam Abu Hanifa baina al-aqwal al-mukhtalifa. Sayyidina Abu Hanifa ambaye ni mmoja katika al-aimma al-arba'a amechanganya baina kauli hizi, akajaribu kuleta mchanganuo kama hivi anavyosema fi dhikr awwal man aslama bi anna awwal man aslama min ar-rijal al-ahrar Abu Bakr, wa min an-nisa'i Khadija, wa min al-mawali Zaid ibn Haritha, wa min al-ghilman Ali ibn Abi Talib, wa min al-abid Bilal. Kwa hiyo umekuja mchanganuo huu kwa ajili ya kwa sababu riwaya zinatofautiana. Wengine wanasema kwamba alioslimu wa kwanza ni Abubakar, wengine wanasema alioslimu wa kwanza ni Khadija. Kwa hiyo ikaja mchanganuo kwamba katika wanawake ni Sayyida Khadija, katika wanaume ni waliokuwa ahrar, maana waliokuwa huru Sayyidina Abubakar, katika vijana alikuwa Sayyidina Ali na kadhalika. Wayuqalu anna Aba Bakr awwal man salla ma'a an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika tarikh ambayo kwamba ni kitu cha kipekee alichokipata Sayyidina Abubakar, asema wa kwanza kusali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Sayyidina Abu Bakr, yeye ndo aliwahi kuswali. Fa an Zaid ibn Arqam, kapokea hadithi hii Zaid ibn Arqam annahu qala awwal man salla ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr as-Siddiq, wa kwanza kuswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Abu Bakr ibn Abu Bakr as-Siddiq, ambaye kwamba kama tulivyosema ni lakabi yake hii. Wa indama aslama Abu Bakr surra an-nabiy Muhammad sururan kabira, na aliposilimu Sayyidina Abu Bakr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingiwa na furaha kubwa sana sana sana, kama wanavyoelezea Sayyida Aisha, asema fa an Sayyida Aisha annaha qalat kharaja Abu Bakr yuridu Rasul Allah, alitoka siku moja Sayyidina Abu Bakr amtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana lahu sadiqan fil jahiliya, na alikuwa ni rafiki yake kama tulivyozungumza kabla ya Uislamu. Falaqiyahu faqala, akamuona akamwambia, ya Abul Qasim, ewe babake Qasim, faqadta min majalisi qaumika, umehudhuria vikao vya watu wako. Wattahamuka bilaib liabaiha wa ummahatiha, na wanakutuhumu wewe kwa kuwatia aibu baba zao na mama zao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni rasulullahi ad'uka ila Allah. Hapa Sayyida Aisha anajaribu kuelezea kisa cha kusilimu babake vile vile, asema alipomwendea akamwambia watu wanakutuhumu wewe kuwasema baba zao na kuwasema mama zao. Asema Mtume akamwambia, mimi ni mtume na nakuomba na nakuita uingie katika Uislamu na usilimu. Falamma faragha kalama aslama Abu Bakr. Alipomaliza mazungumzo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kueleza, Sayyidina Abubakar akaslimu pale pale. Fantalaqa anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaondoka Mtume pale alipokuwa Sayyidina Abubakar, manake akaenda zake na njia zake. Wama baina al-akhshabaini ahadu akthar sururan minhu biislami Abi Bakr, na hakuna baina al-akhshabaini. Al-akhshab wanasema jabalani mutayafani bi Makkah, ni majabali mawili yaliyoko katika mji wa Makkah, na akhshab manake ni ghalidh, majabali yaliyokuwa magumu. Kwa hiyo majabali yaliyokuwa Makkah, asema Aisha anapiga mfano kwamba alipoondoka katika sehemu ile aliyokuwa Sayyidina Abubakar, na hakuna eneo la Makkah mtu aliyokuwa katika furaha kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na furaha ile ililetwa kwa sababu ya kusilimu kwa Sayyidina Abu Bakr. Hii ni tarikhi fupi ambayo kwamba tumeieleza kusilimu kwa Sayyidina Abubakar na kuingia katika Uislamu. Inshallah katika darsa inayofuata tutaelezea namna gani baada ya Sayyidina Abubakar kusilimu Na kuwa ashakuwa Muislamu, kitu gani cha kwanza kukifanya na kitu gani ambacho kwamba alianza kukitekeleza katika maisha yake. Inshallah darsa inayofuata tutayafahamu hayo, na bila ya kutaraddad ni kwamba Sayyidina Abubakar baada ya pale tu alianza kufanya kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanza kuwatafuta watu, kuwasilimisha na kuwajulisha dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufuata nyayo za maswahaba. Angalia maswahaba wanapopata tu kheri, anataka kumfikishia na yeye mwenzake, anakuwa yuko katika kutaka kheri hii, mwenzangu kwa nini naye asiipate, mwenzangu naye aingie katika kheri hii ili tuwe pamoja peponi. Na sisi lazima tufate nyayo hizi na nyendo hizi. Ukimwona mwenzio anapotea, mwelekeze arudi katika mstari wa kisawasawa, lakini pia unapopata kheri mfikishie na mwenzio, ili sote inshallah tukutane kwenye bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hamna bendera itakayonyanyuka isipokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.